Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu sana katika kipindi cha kutafsiri ndoto zako kutoka katika studio zetu za AJ Online TV. Na jina langu mimi ni Farida Seif. Humu ndani kazi kubwa ambayo tuko nayo ni kukujuza wewe kuhusiana na ndoto ambazo umeziota, na maanisha kutafsiri ndoto ambazo utakuwa umeziota. Na tunatafsiri ndoto za watu ambao watakuwa wameweza kutuma ndoto zao ambazo wameziota kupitia kwenye grupu la Tiba na Ndoto namba 1 la Abu Jadawi, na tutakuwa naye humu ndani Abu Jadawi mwenyewe kwa ajili tu ya kuweza kukuelewesha wewe ndoto ambayo umeiota, kwa kutafsiria wewe ndoto yako ambayo utakuwa umeiota. Tukirejea hapa moja kwa moja tutaungana naye Abu Jadawi. Nilikujuza kuwa tutakuwa naye Shekhe Abu Jadawi kwa ajili tu ya kukujuza wewe ndoto zako ambazo utakuwa umeweza kutuma kwenye grupo, na kwa wewe ambao unahitaji kujiunga kwenye grupo, basi namba ya Shekhe ni 0763 70 95 05. Kwa wewe ambao unahitaji kujiunga kwenye grupo hilo, basi nambari hizo unaweza ukaongea na Shekhe na akakuunga moja kwa moja. Jina langu ni Farida Seif, usisite kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ndio Shekhe Abu Jadawi ambaye yuko kwa ajili ya kukujuza ndoto yako. Sasa Shekhe, kabla tujaelekea moja kwa moja kwenye kukusomea ndoto ambazo zimetumwa kwenye grupu, ningependa kufahamu kwa faida yangu na faida ya watazamaji ambao wanakutazama muda huu hapa, ni nini maana ya ndoto? Ndoto ni nini?
Tayib, neno ndoto kwa lugha ya Kiarabu ni ru'ya, na ru'ya ni maono, yani ni kitu ambacho mtu anaonyeshwa akiwa usingizini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezigawanya ndoto katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaainisha ru'ya bushra min Allahi ta'ala. Mtu anaweza akaota lakini ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na fungu la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ru'ya mina shaitani. Mtu anaweza akaota ikawa kile alichoota kinatokana na shetani. Na fungu la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha akasema ru'ya shakhsu yuhadithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi. Mtu anaweza akalifikiria jambo mchana kutwa, alipokwenda kulala akaota lile alilokuwa analifikiria mchana kutwa. Kwa hiyo ndoto ni maono ambayo mtu anaonyeshwa akiwa usingizini.
Shukran sana Shekhe. Huyu hapa anasema kutoka kwenye grupo la Tiba na Ndoto, anasema asalamu alaikum Shekhe, kuna ndoto huwa inanichanganya sana. Zipo kama mbili. Ya kwanza huwa naota kama kitu kinatoka mdomoni kwangu, kirefu sana kama ulimi. Nikikivuta kinakuja tu kama kamba mpaka nguvu zinaniishia. Maana yake ni nini?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Swali zuri na ndoto nzuri. Kwanza ieleweke ndoto hiyo moja kwa moja inaingia katika zile al-ahlamu al-mufuzia, ndoto zinazotisha, ndoto zinazohuzunisha. Kwa ndoto hiyo moja kwa moja itakuwa inabashiri ndugu yangu, utakuwa umefanyiwa sihri, yani uchawi, tena uchawi wenyewe maakul au mashrub, kwa njia ya chakula au kwa njia ya kinywaji, na uchawi huo upo ndani ya mwili. Kwa hiyo unapotoka, ina maana ni zile dua unazoomba au dawa unazotumia. Sasa kile kitendo cha wewe kutoa hicho kitu kirefu halafu hatimaye unaishiwa nguvu, ni kuonyesha kwamba hayo ni mapambano dhidi ya uchawi uliofanyiwa. Jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutumia dawa, Allah Tabaraka Taala atakufanyia wepesi.
Sawa, ni mtu huyo huyo pia alisema ana ndoto mbili. Sasa ndoto yake ya pili anasema pia niliota nipo mbugani kwenye njia nyembamba, ila napita nafanikiwa. Mbele tena nakutana na daraja limejengwa, katikati lipo wazi na maji yamejaa, lakini niwapo navuka yanaruka napita. Maana yake ni nini? Nisaidie.
Naam, mara nyingi ndoto za kuota uko kwenye daraja, kwenye mto, kwenye ziwa, kwenye bahari ni ndoto ambazo zinabashiri miguso ya kishaitani. Hivyo basi jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na miguso hiyo ya kishaitani, kwani inaweza ikatia dosari katika maisha yako, katika milango yako ya mali Na hata katika milango yako ya biashara na mahusiano baina yako wewe na jamii nyingine. Jitahidi sana kufanya dua za dafuul bala, jitahidi sana kutumia dawa zikiwemo zile kombe za ibtalu sihri, kombe kwa ajili ya kuondosha vijicho.
Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kujiunga katika grupu la Tiba na Ndoto, nambari za shekhe ni 0763 70 95 05. Kwa ajili ya kuweza kukuunga kwenye grupu hilo, basi unaweza kupiga nambari hizo za shekhe na akakusaidia kukuunga pia kwenye grupu hilo. Tunaingia katika swali namba 2 ambalo linatoka kwake Ali Isa. Anasema, shekhe, asalamu alaikum. Nilitaka kuuliza, kuna ndugu yangu kaota ndoto aliwahi kukamatwa na polisi ila aliachiwa, lakini akaota tena alipoachiwa, aliota tena kuwa katika shughuli zake akapita pale pale alipokamatiwa, akasimamishwa tena na polisi, akatoa barua imeandikwa Kiarabu. Kila polisi walipokuwa wakiangalia barua wakawa wanaogopa na wakamruhusu, yani wakamwachia aondoke. Maana ya ndoto hii ni nini?
Kwanza, ndoto ya kukamatwa na polisi inabashiri ugomvi, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanaleta ugumu katika maisha na kumkosesha raha mtu. Na Muhammad ibn Sirini anatafsiri, anasema almukhasamatu walmunazaatu fil manami ghairu mahmud, ugomvi, kuzozana katika ndoto si jambo zuri. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inabashiri uadui. Na kile kitendo cha kuonyesha barua ambayo imeandikwa Kiarabu wakawa wanaiogopa, ni zile dua anazoomba au adhkari anazotumia, imekuwa ni silaha kubwa kwake yeye kupambana dhidi ya uadui. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu Ali Isa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kama ni ndoto inamhusu ndugu yako, mwambie aendelee kumwomba Allah Tabaraka wa Taala na azidishe sana kufanya adhkari na auradi, zitamsaidia biidhnillahi Taala dhidi ya kupambana na uadui.
Hii ni AJ Online TV, tuko kwa ajili ya kutafsiri ndoto zako na nipo na Sheikh Abu Jadawi ambaye lengo lake na madhumuni ni kukujuza ndoto yako ambayo utakuwa umeiota. Nambari za kuungwa kwenye grupu la Tiba na Ndoto ni 0763 70 95 05. Unaweza kumpigia shekhe kwa nambari hizo na akakuunga kwenye group na ukatuma ndoto yako ambayo umeweza kuiota, na sisi AJ tupo kwa ajili ya kukujuza tafsiri ya ndoto ambayo utakuwa umeiota. Tunaelekea kwenye swali lingine. Huyu anasema, asalamu alaikum, usiku wa kuamkia leo nimeota kuna dada mmoja na mdai eti halafu hataki kunilipa, ila nikamuomba namba yake akaninyima, na hapo hapo akaanza kunitemea mate yake usoni mpaka nikawa sioni na mwili mzima ukajaa mate. Nikachukia, nikaenda polisi kumshtaki. Kabla ya kuingia kituoni, kuna dada mmoja akaniambia mimi ni Muislamu, nimsamehe. Nikamsamehe. Ndoto hii ina maana gani?
Kwanza niseme ndoto hiyo pia inabashiri ugomvi na mzozo, na nimekushasema katika swali la kwanza ya kwamba Muhammad ibn Sirin anatafsiri, anasema almukhasamatu walmunazaatu fil manami ghairu mahmud, ndoto yoyote ambayo inaashiria ugomvi au mzozo si ndoto nzuri. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu yangu uliyoota ndoto hiyo, ndoto yako inabashiri uadui wa kibinadamu, na huyo dada unayemdai huenda asikulipe kabisa, lakini ndoto hii inabadilika, inakuwa ni hoja kwako, kwani unaposamehe basi Allah anawapenda wale wenye kusamehe. Lakini ndoto inabashiri kama kweli unadai, basi kutakuwa kuna ugumu zaidi kulipwa deni lako, kwa sababu ni ndoto ambayo inabashiri ugomvi na mzozo. Tayib.
Tunaendelea kutafsiri ndoto zako ambazo utakuwa umeweza kututumia kutoka kwenye group la Tiba na Ndoto namba 1 la Abu Jadawi, ambapo nambari nitakuja kukutajia baadaye kwa wewe ambaye utakuwa bado haujaandika nambari hizi, nitakuja kukutajia kwa ajili tu ya kuwa kwenye grupu hilo kwa wewe ambao unahitaji kutafsiriwa ndoto yako. Na tuelekee kwenye ndoto nyingine. Ndoto hii inatoka kwa mwenye namba 0754937667. Anasema, asalamu alaikum shekhe, naomba unisaidie hili tatizo. Kila nilalapo mara kwa mara jini mahaba, haswa kwa sura mbalimbali, hali ya kuwa hujifusha fusho na kupaka mafuta mekundu. Naomba msaada.
Ndio walivyoandika.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, swali linahusu jini mahaba, na kweli endapo unaijiwa na ndoto, unaota unafanya tendo la ndoa, imma na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua, basi jua kwamba wewe umesibiwa na jini mahaba. Ikiwa utaota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua, basi jua kwamba jini mahaba huyo ni jini anaitwa ashiqu. Wewe unaweza ukaota unafanya tendo la ndoa na baba yako mzazi au na mama yako au na dada yako au na kaka yako au na mkeo au na mumeo au na mtu mwingine yoyote unayemfahamu, basi fahamu kwamba huyo ni jini mahaba anayeitwa ashiqu. Na kuna madhara makubwa sana kwa mtu mwenye jini mahaba. Yaweza ikawa ni kifungo katika mlango wa mali, inaweza ikawa ni kifungo katika mlango wa biashara, kadhalika mlango wa ndoa, kazi na ahadi. Mtu akawa anaahidiwa lakini ahadi hazitimii. Lakini unapoota unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua, basi huyo ni jini mahaba anayeitwa muldam. Anaweza akamkosesha mwanamke hisia za tendo la ndoa, na ikawa ni sababu ya kuhisi maumivu anaposhiriki tendo la ndoa na mume wake. Kadhalika anaweza akasababisha kifungo katika kizazi, ikawa ni shida kubeba ujauzito na mambo mengine mengi. Kwa hiyo jini mahaba ni hatari sana. Kwa hiyo ndugu yangu ameuliza swali kwamba anatumia fusho, anatumia mafuta mekundu, lakini hali iko vile vile. Basi ukiona hivyo jua kwamba jini mahaba huyo ni sugu sana, anahitaji afanyiwe visomo vya ruqya. Na kushauri ndugu yangu, jitahidi ufike katika ofisi zetu za Abu Jadawi Islamic Dua Center ili uweze kufanyiwa visomo vya ruqya na tuweze kukufuatilia kwa karibu zaidi. Allah tabaraka taala naamini atakufanyia wepesi insha Allah.
0763709505 ndo nambari ambayo unaweza ukatumia kuwasiliana na shekhe ili aweze kukuunga kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 kwa ajili tu ya kuweza kutuma ndoto zako ambazo utakuwa umeota, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujibu tafsiri ya ndoto yako. Tuelekea kwenye swali lingine. Swali hili bwana limetoka kwa Sofia Masalu. Anaitwa Sofia Masalu, anasema asalamu alaikum shekhe, usiku wa kuamkia leo nimeota kuna watu wanakuja kuniposa, lakini ghafla watu wakajaa, maandalizi yakaanza, ikawa kama harusi. Wageni waliokuwa wanaingia walikuwa wananifahamu, walikuwa wakiniona wanaanza kulia, nami pia nalia mpaka nazimia. Mama mmoja sio mtu mzuri akasema, huyu vipi, mbona anakaa anazimia hapo hapo? Nikashtuka.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndoto hii ni ndoto ambayo inahuzunisha, na ndoto zote zinazohuzunisha sio ndoto nzuri. Kwa mfano, unapoota umekuja kuposwa, watu wamekuja kukuposa, lakini wale wanaokuja kukuposa wewe huwafahamu, basi ndoto hii inabashiri msiba. Lakini kama wale wanaokuja kukuposa utakuwa unawafahamu, basi ndoto hii inabashiri kheri na faraja na mahusiano mazuri katika maisha yako ya ndoto. Lakini kibaya zaidi ni kile kitendo cha muotaji kulia na kuzimia, na tunaambiwa albukau wasurahu wadhahiki fil manami ghairu mahmud, kupiga kelele, kulia, kucheka mtu anapokuwa katika usingizi si jambo zuri. Kwa hiyo ni ndoto moja kwa moja inabashiri uadui mkubwa, na yawezekana ukawa ni uadui wa kibinadamu, na kama si uadui wa kibinadamu basi utakuwa ni uadui wa kijini. Basi ni mshauri tu dada yangu ajitahidi sana kufanya zile dua za dafuul bala. Dua za dafuul bala ni dua za kuondosha mabalaa, kuondosha uadui, na ajitahidi sana kutumia adhkari mbalimbali pamoja na auradi mbalimbali, na awaone mashekhe ili waweze kumshauri zaidi inshallah.
Kwa siku ya leo maswali ndiyo hayo ambayo umeweza kuyasikia, ambayo yalikuwa yametumwa kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto nambari 1. Na kwa wewe ambao unahitaji kuungwa kwenye grupu, nambari ya kumpigia shekhe na kuweza kuunga kwenye grupu ni 0763 70 95 05. Nambari hiyo unaweza kuwasiliana na shekhe moja kwa moja akakuunga kwenye grupu kwa ajili ya wewe kutuma ndoto zako, na utakuja kutizama hapa AJ Online TV kwa ajili tu ya kujuza tafsiri ya ndoto yako. Na tukimalizia shekhe, neno gani la kuambia watazamaji ambao wanakutazama muda huu?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, niseme tu kwamba taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center Ni taasisi kubwa na hususan hapa jijini Mwanza. Kwa yeyote mwenye shida, iwe ni maradhi, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, kwa yale matatizo ya kazi, basi anaweza akatuona pale Mbugani, mtaa wa Unguja lilipohamia soko kuu. Akifika sokoni aulizie majengo ya BAKWATA mkoa, ataelekezwa ni jengo refu lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka ataona bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la madawa ya kisunna. Pale tunafanya visomo vya ruqya, kadhalika tunatoa tiba za kisunna, yani dawa za kisunna, lakini vile vile tunatoa ushauri. Na kama nilivyosema awali, taasisi hii ni kubwa, kadhalika ina kituo cha dua ambacho kinapatikana mtaa wa Rufiji, na dua hizi kila siku huwa zikisomwa baada ya swala la asri kuanzia majira ya saa 10:30 mpaka saa 12. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuhudhuria katika dua hizi za bure za jioni, wafike siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi baada ya swala ya asri. Isipokuwa siku ya Jumapili, majlisi hii ya dua huwa inafanyika asubuhi kuanzia majira ya saa 2 mpaka saa 6 mchana. Tunawakaribisha sana na tunahitaji tupate maswali ya ndoto kwa wingi. Almuhimu ni kujiunga katika grupu zetu Abu Jadawi Tiba na Ndoto, kama mtakavyotajiwa namba zetu. Unaweza ukanitumia message, Sheikh, naomba uniunge katika grupu, na mimi nitakuunga moja kwa moja. Utaulizwa maswali yako na tutayarusha moja kwa moja hewani kupitia Abu Jadawi Online TV.
Nambari ya kuungwa kwenye grupu ambayo unaweza kuwasiliana na Sheikh Abu Jadawi moja kwa moja na akakuunga kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 ni 0763 70 95 05, 0763 70 95 05. Wasiliana na Sheikh moja kwa moja na akuunge kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 ili uweze kuwa wa kwanza pia kutuma ndoto zako na sisi tutakutafsiria kama ambavyo umeweza kuona. AJ Online TV ni hii hapa. Subscribe, comment, like pamoja na kushare ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Jina langu mimi ni Farida Saif. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.